Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa ashabihi. Ya ibadallah, usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Qala Allahu ta'ala wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar muhti'ina muqni'i ru'usihim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafani bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni nafsi zenu pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kuyafuata mafundisho ya Mwenyezi Mungu na kuyafuata mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuachane na yale ambayo ametukataza, tuyafanye na yale ambayo ametuamrisha. Ndugu zangu, leo tutazungumzia almadhalimi walghasbi. Kuna kitu katika vile ambavyo vyenye kudhulumiwa, katika vitu vyenye kudhulumiwa, walghasbi, na kung'ang'ania vitu. Kimuktasari, tukisema tuizungumze mada hii ni ndefu, hatutomaliza na muda wenyewe hautoshi, lakini kimuktasari mada yetu ya leo itasimama hivyo. Allah anatuambia kwamba wala tahsabanna Allaha ghafilan, msidhanie kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kughafilika. Amma ya'malu dhalimuna, yale mambo waliofanya madhalim, watu wenye kudhulumu. Ndugu zangu, mada hii ina ni panafu kwa yale mambo yote ambayo kwamba yanayofanya na wale wenye kudhulumu. Tusidhanie kwamba Allah ameghafilika. Allah yuko macho, Allah anatuona na Allah anathibitisha yote tunayoyafanya. Yote tunayoyafanya Mwenyezi Mungu anathibitisha. Kwa hiyo ndugu zangu, nikuhusieni nafsi zenu pamoja na kuhusia nafsi yangu, yale mambo ambayo tunafanyana dhulma sisi kwa sisi tuyaache. Ndio pale Mwenyezi Mungu anatuambia inna nahnu nuhyil maut wa naktubu ma qaddamu wa naktubu ma qaddamu. Mwenyezi Mungu anaandika yale tuliyoyatanguliza. Kwa hiyo kama unafanya dhulma kumfanyia ndugu yako, rafiki yako, jirani yako, Allah anaandika yale yote ambayo tumeyatanguliza, kwa sababu mtu anaweza kawa anamdhulumu mwenzake haki yake, anamdhulumu mwenzake, anamchukulia mke wake, anamdhulumu mwenzake, anamnyang'anya mali yake, anamdhulumu mwenzake, anamvunjia heshima yake, anamdhulumu mwenzake katika sehemu nyingi kwa kutokana jinsi alivyokuwa yeye. Mtu anaweza kufanya dhulma kwa kutumia nafasi yake aliyokuwa nayo. Kwa hiyo tusidhanie kwamba Mwenyezi Mungu ameghafilika. Tusidhanie kwamba Mwenyezi Mungu yale tunayoyafanya Mwenyezi Mungu hayaoni. Yote anayaona. Inama yuakhiruhu, isipokuwa kwamba mambo yalivyo Mwenyezi Mungu anatuchelewesheni, yani anatuchelewesha tufanye tunavyofanya, tutake tunavyofanya. Ndio ile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man adhnaba wa huwa yadhhak dakhala an-nar wa huwa yabki, yoyote mwenye kufanya madhambi hali ya kuwa anachekelea, lakini ipo siku ataingia motoni hali ya kuwa analia. Mwenyezi Mungu atuepushie hilo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, jambo la kufanyana dhulma ni jambo baya, ni jambo ambalo halifai kwa Muislamu mwenye kutoa zaka, mwenye kuswali swala tano, mwenye kutaraji kheri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hili halitakikani. Tunaambiwa kwamba ni yaumin tashkhasu fihi al-absar, Siku ambayo mwanadamu atakuwa ni mwenye kutoa macho, atakuwa ni mwenye kukodoa macho yake, tena hali ya kuwa hataki kumwangalia ndugu yake, hataki kumwangalia mke wake, hataki kumwangalia jirani yake, hataki kumwangalia rafiki yake, kwa sababu anaona kwamba huyu nitakapomwangalia ataniambia jana ulidhulumu kitu fulani, jana ulinisengenya, jana ulinitukana, jana ulinifanya kadha wa kadha. Siku hiyo ndugu zangu Waislamu, ni siku nzito kwa wale watu ambao kwamba wamefanya dhulma. Ni siku nzito na ni siku ngumu, ni siku ambayo haifai. Muhtiina, hali ya kuwa ni wenye kuharakishwa, ni wenye kufanya haraka kutoka katika makaburi yao, kila mmoja akalipwe lile alilokuwa amelifanya. Ndugu zangu Waislamu, angalia wewe umemdhulumu mtu, ulimvunjia heshima, ulimdhulumu mtu, ulimchukulia mke wake, ulimdhulumu mtu, ulimfungushiza kazini, ulimdhulumu mtu, ulivunja ndoa za watu, umedhulumu mtu, umefanya hili na lile. Siku hiyo unatolewa katika kaburi, uende ukajibu yale uliokuwa umeyafanya. Ndugu zangu, ni nani mwenye uwezo wa kuyafanya hivi? Ni nani mwenye uwezo wa kuyarudisha yale ambayo kwamba ameyafanya? Jibu hakuna. Kwa hiyo tukiwa ndugu zangu Waislamu, Allah ametupa pumzi, Allah ametupa afya njema, Allah ametupa akili za kufikiria. Yale ambayo kwamba tunayafanya Mungu hayapendi, tuombe Mwenyezi Mungu atuepushe katika hali kama hiyo. Muqni'i ruusihim, hali ya kuwa ni wenye kunyanyua vichwa vyao kutizama juu, hawataki kumwangalia mtu yote. Ndugu zangu, siku hii ni siku nzito. Kila mmoja siku hiyo atakuwa ni mwenye kunyanyua kichwa chake kuangalia juu, macho yanatizama juu. Mwanadamu kanyanyua kichwa chake juu, hataki kutizama chini, kwa kutokana na dhulma alizozifanya, kutokana na madhambi aliyoyafanya, na kutokana na makosa aliyokuwa ameyafanya. Ni nani ambaye kwamba ana jawabu la kumjibu Mwenyezi Mungu? Ni nani mwenye nguvu za kumshinda Mwenyezi Mungu? Ni nani mwenye nguvu kuwashinda malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao hawamuasi Mwenyezi Mungu, wanafanya yale ambayo wameamrishwa? Ndugu zangu, tuogopeni hali hiyo. Ni siku ambayo haifai, ni siku ambayo kwamba haina mswalie Mtume, ni siku ambayo haina sehemu ya kukimbilia mtu. Kwa hiyo ndugu zangu, tumwombe Mwenyezi Mungu. Wale ambao tunafanya dhulma, tusidhanie Mwenyezi Mungu kwamba ameghafilika na yale tuliyofanya, isipokuwa Mwenyezi Mungu anatuchelewesha, anatuacha tufanye, anatutizama. Ikifika siku basi Mwenyezi Mungu atatulipa yote tunayoyafanya. Allah atuepushe na hilo. Allah anatuambia wala yartaddu ilaihim tarfuhum, sikio mwanadamu wala hayatapepesa macho yao, ledicho kuangalia huku magharibi, mashariki, kusini, kaskazini, kuangalia mbele, nyuma, ili utafute ni nani wa kuja kukusaidia, ili utafute ni nani wa kukunusuru. Siku hiyo jicho halitopata sehemu kama hiyo. Ni hali ambayo kwamba ni ngumu. Wa afidatuhum, na vifua vyao siku hiyo hawaun, vitakuwa ni vitupu, havina lolote, havitamani chochote. Itakuwa Mwenyezi Mungu tunusuru, Mwenyezi Mungu tuepushe na janga kama hili. Kwa hiyo pale ndo nakumbuka kwamba nilimdhulumu fulani, nilimtukana fulani, nilimsengenya fulani, nilichukua mke wa fulani, nilikula mali ya fulani, nilivunjisha kazi fulani. Hali hiyo itakusaidia nini? Wakati huo katika moyo huna tena la kufikiria. Kwa hiyo ndugu zangu, ni hali nzito, ni hali ambayo kwamba haifai, ni hali ambayo haiwezi kutufaa kwa lolote lile, isipokuwa ndugu zangu Waislamu, tuombe nusura kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah aweze kutunusuru katika hali kama hii. Kwa hiyo ndugu zangu, kila ambaye katika nafsi yake anafikiria kwamba kuna siku aliwahi kumdhulumu ndugu yake jambo fulani, basi atake istighfari mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwezekana pia umwendee umwambie ndugu yako, juzi nilikukosea heshima, juzi nilichukua mke wako. Japo kweli ni gumu, ni jambo ambalo haliwezekani, lakini ili Salimike mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utake istighfari kabla Allah Subhanahu wa Ta'ala bado hajaichukua pumzi yako au hajachukua pumzi zetu ambazo zinatusababisha tunafanya jeuri katika hii dunia, inatusababisha tunafanya dharau katika hii dunia, zinazotusababishia kwamba tunafanya mambo kadha wa kadha. Ndugu zangu, tumwombeni Mwenyezi Mungu atuepushe katika hali kama hii. Hadathana Ishaq ibn Ibrahim akhbarana Muadh ibn Hisham hadathani abi an Qatada an Abi al-Mutawakkil an-Naji an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Mwenyezi Mungu amuiradhi ani Rasuli sallallahu alaihi wasallam, huyu Abi Sa'id al-Khudri kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelezea kuhusiana na hali kama hii. Qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha khalasa almu'minuna minan nari, pindi watakaposafishwa, watakapotakaswa wale waumini kuepukana na moto. Ili uingie peponi lazima kwanza ukaonje moto kidogo, kwa kutokana na yale uliokuwa umeyatenda. Mwenyezi Mungu atuepushe na hilo. Kwa hiyo ili tusiingie katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tujiepushe na hali machafu. Lakini sababu umeswali, umetoa zaka, umefanya hili na lile. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema pindi watakapotakaswa waumini kuepukana na moto, hubisu bikantarati, watazuiliwa katika daraja, watazuiliwa katika daraja baina aljanna wan nar, daraja hilo ambalo liko kati ya pepo na moto. Atazuiliwa Muislamu mu'min ambaye amefanya ile kheri. Kwa sababu gani kazuiliwa? Fayatakasuna madhalimi, watalipizana kisasi katika yale mambo ambayo kwamba wamefanyana dhulma. Huyu kashafa hadha, amemtukana huyu, huyu amemwaga damu ya huyu, huyu amekula mali ya huyu, huyu amemsengenya huyu, huyu kafanya lile na lile. Kwa hiyo mtazuiliwa kati ya moto na pepo. Baada ya hapo watu watalipizana kisasi. Ndugu zangu, ni hali nzito. Tusiyachukulia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama vile ambavyo unavyoenda sehemu ukiwa na mali yako unaweza ukamaliza kesi ile, ukiwa na uwezo wa kumaliza kesi ile, lakini si katika sehemu ya Mwenyezi Mungu. Sehemu hii ni nzito, panalipizana kisasi. Umechukua mali ya fulani unatakiwa uilipize, umechukua kitu cha mtu fulani unatakiwa ukilipize. Kanat bainahum fi dunya, yani dhulma ile ambayo ilipatikana kwa wao katika hii dunia walikuwa wamedhulumiana. Hii ni hali ngumu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuswali tunavyoswali, tufanyeni kheri tunavyofanya, lakini tukumbuke hali hii. Kwa hiyo kama umefanya kosa kwa ajili ya kumfanyia mwenzako, hujue kwamba hautoingizwa katika pepo ya Mwenyezi Mungu kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka ulipe lile kosa lilokuwa umelifanya. Kwa hiyo katika muda huu na kukumbusheni nafsi zenu na kuikumbusha nafsi yangu, kila mwanadamu anajua ni wapi alimkosea mwenzake, aidha ni kwa makusudi, aidha ni kwa bahati mbaya, aidha ni kwa kuteleza. Basi tutakeni istighfari kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili aweze kutusamehe dhambi zetu. Idha naqau, pindi watakaposafishwa, wahudhibu, watakapokuwa safi. Ukishasafishwa, ukishakuwa safi, udhna lahum bidukhuli janna, Mwenyezi Mungu ndo atawaruhusu watu hao waingie peponi. Mwenyezi Mungu atujalie katika hali kama hiyo. Ni hali ambayo inatia huzuni na ni hali ambayo inaleta furaha. Ni hali ambayo inaleta huzuni kwa yale makosa tuliyoyafanya, na ni hali ambayo inaleta furaha Mwenyezi Mungu akishakuruhusu kuingia katika nini? Kuingia katika pepo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tutaingia peponi katika hali kama hiyo, lakini kwa hali ngumu. Huwezi kujua sasa katika yale madhalimu uliyoyafanya utabakishwa na cha kubakishwa nacho ama zitaisha, kwa sababu yule uliyomdhulumu Kama wewe una thawabu, zitabidi zichukuliwe thawabu zako wapewe yule, si ndivyo jamani eh? Na ukimaliza thawabu, huna thawabu, yatabidi achukuliwe makosa yale aliyodhulumu upewe wewe. Katika hali kama hii, hebu ndugu zangu Waislamu, tuangalieni hali hii iko katika namna gani. Nadhani kila mmoja ana uwezo wa kufikiria na kila mmoja ana uwezo wa kujiweka katika sehemu kwamba ni sehemu gani ambayo Mwenyezi Mungu mimi ataniweka. Ndugu zangu Waislamu, Allah tuhifadhi sana hali kama hii. Allah atujalie atusamehe madhambi yetu. Allah atujalie atuongoze katika mwongozo uliokuwa mzuri. Ndugu zangu, kama nilivyosema, mada ni ndefu, lakini kwa muda nao unatuhukumu. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Aljuma zinazokuja tutakuja kuielezea kwa uzuri na kwa urefu kabisa. Ayuha al-ikhwatu al-muslimun, tawajjahu ila Allah jamia biqulubikum, qulu jamia astaghfirullah. Lillahi al-wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu hadha ila yawmiddin, amma ba'd. Fa usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Qala Allah ta'ala: wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Wa qala ta'ala: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala Allahumma lil khulafa'ir rashidin qisisa minhum dhil asr al-arif sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhil Nurayn wa Ali al-Murtada wa kafati ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribul mujib da'awat ya qadhi al haja birahmatika wa fadlika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana surna fa innaka anta khairun nasirin. Allahumma rabbana surna fa innaka anta khairun nasirin birahmatika wa fadlika ya arhamar rahimin. Ibada.